Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipokee nikirudi, nisirudi na huzuni, nifurahi. Nimeswali kwa sababu timu yetu ipate ushindi na mimi nirudi, nende salama na mimi nirudi salama nikiwa na furaha.
Naitwa Razak Muhammad Shango, namsindikiza Kibu kwa sababu anaipenda sana Simba. Mimi na mama tunamsindikiza, tunampa sapoti, maana wote tunaishi tunataka Simba ishinde, kwa sababu hatutaki alie wala asononeke.
Niko tayari kwenda kumuona Kagere, niko tayari kwenda kumuona Okwi, niko tayari kwenda Manula, niko tayari kumuona Kulibali, nakubali kumuona Haji Manara, nakubali kumuona Chama, nakubali kumuona Mohamed Hussein. This is Simba, brother. Yes, we can. Please, brother, do or die. Yes, we can. Please, brother, do or die.
Safari ndio imewadia, sisi ndio tunaelekea Dar es Salaam sasa. Nampeleka kijana wangu, mimi na kaka yake tunaamua tumsindikize wote, twende tukampe support katika kushangilia timu yake. Tunamwombea timu yake ishinde, angalau tumuone akirudi akiwa na furaha.
Kama kawaida mimi ni Chidi Boy au Chidi Tata maarufu, niko Tanga basi stendi. Sisi ni wapenzi maarufu wa Simba. Hapa ni mwanangu Adinani ali maarufu tumuita Boko Haramu. Nadhani kama kawaida kwa siku hii ya leo lazima kama kawa afe mtu afe kipa. Lakini kwa ushindi leo kwa Simba ni kama kawaida. Tunachinja kama kawaida. Nadhani kama unavyomuona dogo hapa yuko ndani ya gari pale. Ni kipenzi sana, ni bwana mdogo sana lakini kipenzi wetu wa Simba. Ni kama Meddie Kagere, ni mtoto mdogo sana lakini endapo kama tunafungwa sisi, mtoto hana raha kabisa. Kwa hiyo ni shabiki wa ukweli, anapenda kwa kuwabidilisha bendera kama kawaida. Umeelewa? Huyu ni kijana wetu kama kawaida. Bila wasiwasi tuko naye, ni Meddie Kagere. Hizo hapo mwanangu. Sana tu mwanangu. Yaani kwa roho safi. Leo tunamchinja mnyama. Ni ngapi anaruka? Ngapi tunampiga leo? Tatu. Kama kawaida. Sana tu mwanangu. Kama kawaida. Waambie wote wapenzi wa kama kawa. Sawa sawa.